Hizi clubs zinataka zipunguze changamoto za hizi school, changamoto za hizi watoto, kuona watoto wanapunguza kupata mimba za utotoni, watoto wanakuja watoro, watoto. Kwa hizi club pia tumeita walimu. Mwalimu mkuu kapata hizi mafunzo, walimu wanakwenda kusimamia hizi club, wanawaita mentor, mwanamume na mwanamke, na pia tumealika sheha kupata hii mafunzo na wazazi wa jamii wanasimamia hizi school, wanatoka kwenye PTP. Waone hizi clubs zinatatua changamoto si za school tu, na za jamii na za nyumbani, kuona hii school inanyanyuka. Zamani FAWE imeanza na Matemwe. Matemwe sasa hivi imenyanyuka kwenye mafunzo, watoto wamewacha kuwachwa utoro. Hizi clubs zinaendelea. Tuna clubs karibu 40 na kwenye schools tofauti tofauti Pemba na Unguja. Sasa hivi tumechagua pamoja na wizara wametupa hizi school zina changamoto zile, tunasema tuone hizi changamoto zinaweza kupungua ndani ya mwaka hii au zinabaki hapo hapo. So tunashukuru that wazazi wamekuja, sheha kaja, mwalimu mkuu na yeye kakubali kuona hizi clubs zinaanza kwenye skuli yake. Hizi clubs tumechagua watu 30, watoto wanafunzi, wanaume 10, wanawake 20. Kwa nini wanawake 20? Unakuta changamoto sana zinakamata wanawake kuliko wanaume. Benefo siku hizi pia wanaume wanapata hizi changamoto. Tunataka tuone wanawake wanasimamia. Asante sana.
Nashukuru kama watareact vizuri FAWE katika yale ambayo waliotuelekeza na kuyafanyia kazi vizuri, ili kuweza kuwafanyia wanafunzi, kuwapa wanafunzi motisha fulani wa kielimu. Kwa kweli nafikiri yale matatizo yaliyokuwa mengi yataweza kupungua kwa wanafunzi wetu na kwa matokeo yao. Kwa mfano kama kusema kwamba FAWE inataka kuona kiwango cha uboreshaji cha wanafunzi kimenyanyuka. Kwa hivyo ina maana mambo mengi hapa yatahitaji kufanyiwa marekebisho na kutengenezwa ili kuweza kupatikana mustakabali uliokuwa mwema, kwa sababu mashule yaliyokuwa mengi yana wanafunzi wake kwa kweli wanakuwa wengi wao wanakuwa ni extroverts, yani wachafuzi, ni wanafunzi watundu wakorofi. Kwa hivyo ina maana kwamba wakija na method ya kutuelekeza vipi tutaweza kuwabana wanafunzi, tutaweza kuwakusanya wanafunzi, tutawaelekeza ili waelekee katika mkondo ambao kwa sahihi wa kijanafunzi na uwajibikaji wao utakuwa ni mwema. Kwa hivyo naamini mafanikio yaliyokusudiwa na FAWE yataweza kufikiwa.
Kwa majina naitwa Salma Sadi Juma, ni katibu wa Shehia ya Kianga. Kwa mimi, kwa mtazamo wangu, kwa hawa waliokuja katika shehia yetu, nahisi watatusaidia kwa sababu shehia yetu ya Kianga au skuli yetu ya Kianga ina wanafunzi watoro sana. Kwa hiyo na imani kwa ujio wao utatusaidia sisi kuhamasisha, na sisi tukiwa kama wazazi, tukiwa kama wanashehia, tutazidi kuhamasisha wanafunzi waache utoro. Tutaongea na wazazi tupate tusaidiane, kwa sababu tukiwa na ushirikiano wazazi na walimu na sisi wenye shehia, angalau kidogo utoro utapungua na pia mafanikio yatakuwepo. Kwa hiyo kwa ujio wa wageni wetu tunashukuru, na hisi kama watatusaidia sana kwa elimu kidogo itakuwa tutapata mafanikio.
Taje neno klabu.
Na lengo letu kuu kuwafanya wanafunzi wote wa skuli yetu ya Kianga Sekondari wafaulu kwa uzuri na kuwa na nidhamu kwa walimu wetu. Na pia tunaahidi kutekeleza majukumu yetu yote mliotupatia, na pia tunaahidi kuwa na nidhamu kwa walimu ili kuweza kuwa na ufaulu mkubwa kwa wanafunzi wote.
Mimi kwa ahadi zangu mimi naahidi skuli itafanya matokeo yatakuwa mazuri, kiwango cha ufaulu kitakuwa juu zaidi hapa tulipo sasa hivi. Klabu zitatusaidia sana sana kwa wanafunzi katika ufaulu.